Umechukua ubabu. Babu na bodyguard. Kaa kule, kaa kule, kaa kule. Babu na bodyguard.
Unajua ukishachukua ubingwa sasa hivi uwezekano ukakosa mabodyguard kwa sababu muda wote mashabiki wa Simba wanaweza kukutia ngumi.
Kwa hiyo mnalinda kombe.
Tunalinda kombe na sisi wenyewe tunalinda usalama wetu.
Au bodyguard analinda redio hiyo babu?
Huyu bodyguard analinda mimi, analinda Yanga, analinda pamoja na redio pia. Huyu unamlipa dola 500 kwa siku. Yaani hapa tukitoka nakula dola 500 yake, maisha yanaenda.
Lakini sasa hebu zungumzia msimu huu ulivyokuwa kwenu.
Msimu huu tunashukuru Mungu, baada kweli ya miaka 4 tulikaa bila ya ubingwa, akatokea bosi wa mpira mwenye hela zake GSM akawekeza hela Yanga. Nashukuru Mungu tumepata ubingwa msimu huu, na msimu ujao na imani tunachukua kama kawaida.
Nadhani nyota wa mchezo ni nani katika mafanikio yote ya Yanga ambayo amepata katika msimu huu?
Nyota wa mchezo unaweza kusema GSM, maana bila GSM Fiston Mayele asingekuja, bila GSM Profesa Nabi asingekuja. GSM ndo kila kitu, kwa sababu yeye ndo kasajili kaingiza hela. Tunamshukuru GSM sana, kia Mungu. Wapinzani wangu mimi nawaambia wajipange, mpira sio nguvu, mpira sio uchawi kutaka kuunguza miwanja ya watu nchi za nje. Mpira ni akili, mpira kutulia, mpira usajili, mpira tekniki, mpira sio maneno maneno. Kwanza kuja kuangalia klabu ya mpira inaongozwa na Wahindi ni uongo. Sawa sawa, ndugu zetu wanacheza cricket. Wahindi zao cricket sio mpira. Ndio maana ubaili mwingi. Chanisoma.
Kuelekea katika
Mjavutisha pumzi ya moto.
Pumzi ya moto sisi wazito. Sisi wazito. Alafu sisi tuna watu. Dunia nzima tuna watu.
Sana sana sana.
Yanga ndo klabu ya kwanza kupongezwa na rais wa FIFA. Lile gari limetoka Real Madrid walipochukua champion na Liverpool ndo likatua hapa tukashangilia ubingwa. Yanga ni klabu kubwa. Wao wabaki tu kushangilia na magari yao ya ubanda ubanda wazi. Basi Yanga klabu kubwa. Nashukuru jamani, nashukuru.
Yanga wewe, haifungi. Yanga.